Unajua, ndio maana Yesu amesema hivi, mnapoenda kuhubiri, anapoambiwa wale thenashara, anasema msishike fimbo wala mkoba wala msiwe na kanzu mbili. Si ndivyo alivyowaambia? Na watuma kuhubiri Injili ni kama kondoo kati ya mbwa mwitu, na wapeleka, lakini msiende na fimbo wala msiende na kanzu mbili wala msiende na mkoba. Manake usitegemee fedha kwenye Injili, usitegemee wingi wa nguo kwenye Injili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu ukienda huko utasema ni hela zangu ndio zimehubiri, utasema ni hela zangu ndio zimewaleta watu kwa Yesu. Anasema usiende navyo, nenda vile ulivyo na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu 10,000 hawa ni wengi hawa. Sasa kipimo cha mwisho, nawapeleka majini. Wakienda kule majini, nitakuchagulia wa kwenda nao. Alafu anampa maagizo. Wamefika majini, anasema Bwana tumefika majini. Anasema sikiliza, atakayepiga magoti huyo aendi. Kwa nini? Kwa kipimo kigumu. Maana yake ni kwamba umejisahau kwamba kuna vita, ndio maana yake. Unapopiga magoti maana yake nini? Ulibeba kasilaha kako unakaweka chini, sawa? Kaupinde unakavua unakaweka chini, unaanza kujikunja magoti, umesahau kwamba kuna maadui wanavizia. Maana yake wewe vitani hufai. Kuna Wakristo waliojisahau vitani hawafai. Lakini kuna watu hao 300 wakapatikana ambao wanajua muda wote kuna vita, muda wote ni uvamizi, ni vita mfululizo. Wamefika majini, wanachota maji huku, maji yako juu juu, kiganjani analamba, anajua vyovyote vile adui akija, kaupinde hapa, mshale hapa, kamkuki mgongoni, kashoka si mgongoni. Akasema hawa watenge pembeni. Wakapatikana 300. Akasema sasa watu 300 hao wanaenda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vita mfululizo. Waoga waliondolewa. Na Yesu anasemaje? Waoga. Hajasema katika Ufunuo 21:8. Waoga ni sawa sawa na wachawi. Yaani kama unahubiri wachawi waende mbinguni, hata waoga ni kama mchawi tu, naye ataenda jehanamu. Na wasioamini amezungumza, lakini tumesema uoga. Anasema anayetetemeka hapa, anayeogopa hapa. Kuna watu kushuhudia wanaogopa. Jamani, watu wanakushuhudia sokoni. Sina mimi tokea siku moja, anayeogopa kwenda kushuhudia sokoni aende nyumbani. Usiambatane naye anayeogopa. Maana ukienda pale kushuhudia, baadaye kuja kuimba na kupiga pambio, anajitenga mbali. Anakuwa kama mtazamaji na makofi yake mbali, maana watamuona kwamba naye ameokoka. Arudi nyumbani. Yoshua anasema rudi nyumbani huyo mtu. Haleluya. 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 Anayetetemeka arudi nyumbani. Maana tukisema kwaya karibu kwaya, atajivuta sana. Maana anaogopa ataonekana kwenye mkutano ule. Ataonekana na watamuona pale msibani pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, alipowapeleka watu 300? Watu 300 walishinda maelfu. Kwa nini? Sio uwezo. Maandiko yanasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, ila ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mara pengine Zaburi inasema wanataja farasi, wanataja wingi wa silaha walizonazo. Sisi twalitaja jina la Mungu, maana ndilo linalotuletea wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kipimo kingine ambacho walikuwa wanaambiwa, mioyo yao imejaa kitu gani? Mioyo yao imejaa nini? Wanamwambia kama kuna mtu ametoka kuoa hivi karibuni, ametoka kuoa hivi karibuni, aende nyumbani. Si unajua waliotoka kuoa hivi karibuni, hata kama mlikaa sehemu mnazungumza mambo ya biashara, mnashangaa vizuri, arudi nifike nyumbani mara moja. Huyo vitani hafai. Torati mlango 20. Kumbukumbu ya Torati mlango 20. Kumbukumbu ya Torati mlango 20.